Kuomba katika Roho. Tutasoma maandiko kwanza katika kitabu cha Warumi sura ile ya 8 na ule mstari wa 26. Warumi sura ya 8 na mstari wa 26. Maandiko yanasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Maandiko matakatifu katika waraka wa Paulo kwa Warumi sura ile ya 8 na ule mstari wa 26, Paulo anaandika akisema kwamba kadhalika Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Unaposoma andiko hili katika huu waraka wa Paulo kwa Warumi, unagundua kwamba kwa sababu ya vile tulivyo wanadamu, yako maeneo ambayo sisi hatujakamilika. Yako maeneo ambayo sisi wanadamu hatujakamilika. Yako maeneo ambayo ni maeneo ya kibinadamu ambayo hayo hatujakamilika, lakini yako na maeneo ambayo ni maeneo ya kiroho ambayo pia bado hatujakamilika. Tunahitaji msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wakati ule Yesu alipokuwa anakaribia kuacha wanafunzi wake, wakati alipokuwa anawaaga akitaka kuondoka, aliwaambia siwaachi kama yatima. Anasema nitamleta msaidizi mwingine ili akae nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anayasema hayo kwa sababu anajua kwamba mwanadamu yeyote yako maeneo ambayo bado hajakamilika, anahitaji nguvu nyingine, anahitaji msaidizi mwingine. Sasa Roho Mtakatifu alikwisha kuja, na hapa Paulo anawaandikia Warumi, anawaambia kwamba kadhalika Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa sababu hatujui kuomba kama ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukizingatia mstari huu unagundua kwamba Paulo ali-identify, aliweka bayana eneo mojawapo ambalo sisi wanadamu hatujakamilika, na eneo hilo ni eneo la maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema kwamba hutusaidia katika udhaifu wetu. Halafu anaendelea kueleza, anasema kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Maanake tuna udhaifu katika kuomba, na nitakuonyesha maeneo matatu ambayo tuna udhaifu katika maombi, na kwa sababu hiyo tunahitaji Roho Mtakatifu atusaidie kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale mliokuwepo Jumapili mnakumbuka kisa nilichowaambia, kitu ambacho kilinitokea Ijumaa tulipokuwa tunaendelea na maombi hapa, na ninamshukuru Mungu kwamba tulikuwa na wakati mzuri sana wa kuomba. Sasa wakati tukiendelea na hitaji ambalo tulikuwa tunaliombea, nilisikia sauti ya ndani ikiniambia kwa habari ya kuombea jambo fulani. Sasa wakati ule sikuweza kuliombea. Tulipomaliza ibada nikaingia ndani humu, nikawa natafakari neno la Mungu. Nilikaa muda kama saa moja hivi au masaa mawili hivi. Sasa wakati namalizia tafakari yangu, nikasikia ile sauti tena inanikumbusha kwa habari ya jambo lile lile kuliombea. Sasa kabla sijaomba, nikamwambia Roho Mtakatifu, wewe unajua nini mapenzi ya Mungu juu ya jambo hili, niongoze kuliombea jambo hili. Basi niliomba kwa muda mfupi sana. Baada ya pale lugha yangu ikabadilika, nikaanza kuomba katika Roho, nikaanza kuomba kwa kunena kwa lugha. Ikanichukua kama dakika 10 au 15, ile hali ya kunena kwa lugha ikaisha. Nikajua hapa tayari kazi imeisha, na ule mzigo na ile shauku niliyokuwa nayo juu ya jambo lile ikawa imeisha. Nikajua hapa tayari mapenzi ya Mungu yamekamilika, nikaondoka. Sasa Paulo anasema kwamba Roho hutusaidia udhaifu wetu. Sasa angeishia hapo, tungebaki dilema kwamba anatusaidia udhaifu gani?
Ni kweli kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia katika mambo mengi. Na kipindi kile cha Pentekoste tulikuwa hapa na semina ya Roho Mtakatifu, tulijifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tusaidia katika mambo mengi. Lakini safari hii Paulo anapoandikia Warumi katika hii sura ya 8 anazungumza eneo specifically ambalo Roho Mtakatifu anatusaidia, na eneo hilo ni eneo la kuomba. Eneo la kuomba. Na anasema kwa sababu hatujui kuomba ipasavyo. Kwa hiyo kuna udhaifu, kuna mambo fulani ambayo kwa sababu ya binadamu wetu hatuwezi kuyafanya vizuri, hatuwezi kuyafanya sawasawa katika maombi, na kwa sababu hiyo tunahitaji kuomba katika Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili uweze kuomba katika, kabla sijakwambia udhaifu maeneo matatu ambayo Roho Mtakatifu anatusaidia, lakini kwambie kwamba ili uweze kuomba katika Roho, ili uweze kuomba katika Roho lazima uwe na uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na uhusiano mzuri, uwe na uhusiano wa kibinafsi na Roho Mtakatifu. Hapo ndio unakuwa na uwezo wa kuomba katika Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama vile ambavyo mtu ambaye hayuko katika mwili hawezi kutembea katika mwili. Ili mtu yeyote aweze kutembea katika mwili, ni lazima huyo mtu awe avae mwili. Unajua roho zote tunazozijua, roho zote tunazozifahamu, yewe mapepo hayawezi kudhihirika katika mwili kwa sababu ni roho. Ili ziweze kudhihirika katika mwili, ndio maana ndio lazima ziingie, zivae mwili au ziingie katika mwili ili ziweze kudhihirika. Kama mashetani, mapepo yasingekuwa yanatumia watu au vitu au wanyama, yasingekuwa yanadhihirika duniani. Yanadhihirika kwa sababu yanaingia katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana unaweza kukaa na mtu mwenye mapepo usijue mpaka yanapojidhihirisha kupitia ule mwili wake. Sasa ili uweze kuomba katika Roho, lazima uwe na uhusiano binafsi na Roho Mtakatifu, ili huyo Roho Mtakatifu aweze kuoperate, aweze kutenda kazi ndani yako. Unaweza kutamani kuomba katika Roho, lakini usome katika Roho. Na unapokuwa hauombi katika Roho, maana yake ule unaomba katika ile hali ya udhaifu, ule udhaifu ambao Roho Mtakatifu hutusaidia. Usipokuwa na uhusiano binafsi na Roho Mtakatifu, maana yake wewe utaishi katika udhaifu huo, na matokeo yake unaweza kuwa ni mtu unayeomba maombi ambayo hayana matokeo. Roho Mtakatifu anapokusaidia katika udhaifu wako, maana yake maombi unayoyaomba yanakuwa na matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa udhaifu wa kwanza au eneo la kwanza ambalo sisi tuna udhaifu na tunahitaji Roho Mtakatifu atusaidie kuomba sawa sawa ni kwamba hatujui. Hili ndilo eneo la kwanza ambalo sisi tuna udhaifu. Hatujui wakati sahihi wa Mungu kutenda mapenzi yake. Hilo ni eneo la kwanza ambalo sisi tuna udhaifu na Roho Mtakatifu ni lazima atusaidie. Ingawa nataka nitumie muda mfupi, lakini nataka jambo hili tulielewe vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Eneo la kwanza ambalo sisi kama wanadamu tuna udhaifu, ni kweli tunaomba na kuomba ni muhimu, lakini sisi tuna udhaifu wa kutojua nyakati au wakati sahihi wa Mungu kuyatimiza mapenzi yake katika maisha yetu. Lakini sasa ili maombi yako yaweze kujibiwa au yaweze kuleta matokeo, ni lazima uombe katika wakati sahihi wa Mungu kufanya juu ya jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini katika Mathayo 7 amesema tuombe wakati wote, tuombe wakati wote? Unajua ni kwa nini Yesu anasisitiza jambo hilo? Na hata unaposoma katika Wafilipi anasema ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Kwa nini imesisitizwa kuomba mara kwa mara, kuomba mara kwa mara?
Ni kwa sababu sisi kama wanadamu huwa hatujui wakati sahihi wa Mungu kufanya jambo katika maisha yetu. Tuna udhaifu wa kutojua wakati sahihi wa Mungu kufanya jambo katika maisha ya mtu. Sasa Roho mwenyewe yeye anatusaidia katika udhaifu huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatusaidia katika udhaifu huo. Hebu pata picha, unatoka safari ya mbali, halafu una mzigo mzito, umebeba mzigo mzito ambao umekuelemea, yani unatamani utue ule mzigo uondoke. Halafu katika mazingira hayo anakuja mtu anakusaidia kubeba ule mzigo. Unajisikiaje? Inakuwa ni raha, unasikia kupumua vizuri, na hasa ukiwa na uhakika kwamba atakusaidia mpaka unafika unakoenda. Unatembea ukiwa na furaha. Sasa Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu huu wa kutojua wakati sahihi. Sasa nataka nikwambie mtu wa Mungu, ninapozungumza kwa habari ya kuomba katika Roho, unapokuwa katika maombi, ukisikia hali ya kuomba kwa kunena kwa lugha, ukisikia hali ya kuomba kwa kunena kwa lugha, usijizuie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana Roho Mtakatifu anakuwa anakusaidia katika udhaifu wako, kwa sababu wewe haujui wakati sahihi. Inawezekana ulikuwa umesimama na jambo ambalo sio jambo Mungu hashughuliki nalo kwa wakati huo, halafu wakati unaendelea, Roho Mtakatifu anaingilia kati, anaanza kukuongoza katika kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unaomba halafu ghafla unasikia lugha yako imebadilika, usijizuie, usiendelee kung'ang'ana na lugha yako, mruhusu Roho Mtakatifu aendelee kukuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuomba katika Roho. Eneo la pili ambalo sisi tuna udhaifu. Eneo la pili ambalo sisi tuna udhaifu, hatujui kwa usahihi yale tunayoyataka. Hatujui kwa usahihi yale mambo tunayoyataka. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 4, ukasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, unaona kuna vitu Yakobo anavieleza katika ule waraka wake. Miongoni mwa hayo anaeleza na kwamba tunaomba wala hatupati. Na anasema kwamba kwa sababu anasema mwaomba wala hampati, hamna kitu, kwa sababu mwaomba vibaya. Tafsiri ya kuomba vibaya ni kutojua kwa usahihi nini unachokitaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa wakati mwingine sisi tunapungukiwa, tunaweza tukafikiri kwamba tunafahamu kitu fulani, lakini Mungu akitutazama anaona mwanangu wewe hauhitaji ugali, unahitaji wali. Bwana Yesu asifiwe. Natoa mfano. Mwanangu, hilo nalo litamka, mbona nikikuangalia ninaona hilo kabisa unalo, lakini inaonekana kuna kitu tu haujakijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unaweza kuwa unaomba Mungu nipe mtaji, nipe mtaji, nipe. Lakini Mungu akikutazama anaona wewe hujakosa mtaji, lakini umekosa mawazo ya kibiashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana wewe vile tu ulivyo ni biashara tayari. Kuna kitu unaweza ukakifanya. Kuna kitu tayari unaweza ukakifanya bila hata kupata huo mtaji unaotafuta. Lakini wewe kila ukiingia kwenye maombi unaomba Mungu nipe mtaji, Mungu nipe mtaji. Mungu akikuangalia anaona mwanangu hahitaji mtaji, anahitaji maarifa fulani tu. Kwa Mungu Roho Mtakatifu anakusaidia katika udhaifu huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati mwingine unaingia kwenye maombi unashangaa ile namna ulivyokuwa unaomba imebadilika, umepewa lugha nyingine, unaanza kuomba katika Roho, kumbe Roho Mtakatifu amekuchukua anakupeleka uombe sasa na penzi ya Mungu. Halafu unashangaa kutoka pale umepata kile ulichokuwa unakitaka. Roho anatusaidia katika udhaifu wetu. Jambo ambalo tunatakiwa tulifanye kwanza ni kujenga uhusiano naye mzuri, lakini pia na kuwa tayari kumpa nafasi Roho Mtakatifu unapokuwa katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unaweza ukaingia kwenye maombi halafu ukapenda kukaa kwenye mapokeo. Kuna wengine wanatumia liturujia.
Kila akiingia kwenye maombi ni yale yale, anafuata mtiririko ule ule, hawezi kuhama, anabakia pale pale miaka yote. Haleluya! Sasa hapo kuna vitu hautavipata, kuna vitu hautavipata kwa sababu hautaweza kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Udhaifu wa pili ni kwamba hatujui usahihi wa kile tunachokitaka. Kwa ndio maana katika maombi lazima umpe nafasi Roho Mtakatifu akuongoze. Jambo la tatu au eneo la tatu ambalo sisi tuna udhaifu, na ndio maana Roho mwenyewe hutusaidie katika udhaifu wetu, ni kwa sababu akili zetu. Eneo la tatu ambalo tuna udhaifu ni kwamba akili zetu zinaweza kutuondoa kwenye lengo letu kuomba. Akili zetu zinaweza zikatufanya tuondoke kwenye kusudi letu la kuingia kwenye maombi. Hili ni eneo lingine ambalo sisi tuna udhaifu. Wakati mwingine unaweza ukaingia kwenye maombi ukiwa umekusudia kabisa kuomba na unatamani useme na Mungu, uzungumze naye kabisa, na unazo hoja zenye nguvu, lakini akili yako ikakuhamisha. Ukashangaa unaomba huku unapanga budget, unapiga kule mfukoni nimebaki 600, ile 600 nikitoka hapa itakuwaje? Ukahama kabisa. Akili inatuhamisha, inatuondoa. Unafikiri ni kwa nini ilikuja na falsafa ya kuomba tumefumba macho?